Mtazamaji, huenda naibu inspekta jenerali wa polisi aliyejiondoa kwa muda Eliud Lagat ameingia kazini mzima mzima, mahakama ikikosa kuzima marejeo yake afisini baada ya ombi la kumzuia kuwasilishwa. Lagat anakabiliwa na tuhuma za kuhusika katika mauaji ya mwalimu Albert Ojwang, lakini akaondolewa shutuma na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA. Mamlaka hiyo ikisema haikupata ushahidi wa kumfungulia mashtaka, vile ambavyo Laban Shaban sasa anatuarifu.
That's the way we proceed.
Jaji Chacha Mwita amekataa kumzuia naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kuchapa kazi baada ya walalamishi kuwasilisha ombi kotini. Habari zilipoibuka ametolewa kamba shingoni kuhusiana na mauaji ya mwalimu Albert Ojwang. Ombi hilo lililowasilishwa na Eliud Karanja Matindi linaomba kumzima Lagat asikanyage afisini na kutekeleza majukumu chini ya afisi ya naibu inspekta jenerali wa polisi katika majengo ya Vigilance Nairobi. Mahakama imeelekeza walalamishi na upande wa utetezi kutuma majibu yao ndani ya wiki moja kupisha Jaji Chacha Mwita kutoa mwelekeo mwingine mnamo Julai 23. Wizara ya Usalama haikuwa na jibu la moja kwa moja kuhusiana na madai kwamba wameingilia mchakato wa haki.
Kesho saa 6 mchana nitatoa habari kamili kuhusu mambo ya usalama na nitafanya katika ofisi kuu ya wizara na ninawakaribisha nyote.
Inspekta Jenerali wa polisi aliambia shirika la habari la Nation Jumapili kuwa alimtarajia msaidizi wake kazini Jumatatu, tukio ambalo limeibua cheche mitandaoni kwa sababu maandamano ya kulilia haki kwa Ojwang yalishinikiza ang'atuke ofisini. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi alikanyaga kando kwa muda Juni 16 ili kutoa nafasi kwa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA kuendeleza upelelezi kubaini ikiwa alihusika na mauaji ya mwalimu na bloga Albert Ojwang. Hii ni kutokana na sababu kwamba Lagat ndiye aliwasilisha malalamishi kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kwamba Ojwang alipachika mitandaoni taarifa ya kumuhusisha na sakata ya ufisadi.
No, hii ni ndogo hii.
Afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam na maafisa wengine wa kituo hicho ni miongoni mwa wanaoshukiwa kwa mauaji hayo. Wakati ambapo Ojwang aliuawa, iliaminika kuwa Lagat ndiye aliwaagiza maafisa katika kituo hicho kumchapa na kumtesa mwanablogu huyo aliyekata roho akiwa korokoroni mikononi mwa polisi. Laban Shaban, NTV.